Lazima ifike hatua, rafiki yangu, ujue kwamba kila kitu duniani ni cha muda. Watoto ni wa muda, familia ni ya muda, ndoa ni ya muda, ndugu ni wa muda, hata biashara ni ya muda. Maisha na safari ya mwanadamu, angejua hilo, angejua msingi namba moja ni upi kwenye maisha yake. Wengi leo haujamrudia Mungu, umeamua kumwacha, umeamua kumpuuza, hauongozwi na Roho Mtakatifu, unaenda kwenye tamaa ya mwili wako, akili zako na fahamu zako. Umemwacha Mungu, umeacha kumsikiliza Mungu. Lakini kumbuka, ni nani amekuweka hapa duniani? Ni Mungu. Je, kwa nini unamkataa? Unaelekea wapi? Unahisi safari ambayo umeanzisha mwenyewe itakuwa ya furaha? Unahisi kwa sababu umemkataa Mungu utaishi kwa amani? Umefanya maamuzi kufata hisia zako, umeishi maisha kufata mapenzi yako. Ni nini utakachokifanya hapa duniani? Safari na maisha ya mwanadamu ni ya muda. Kama jani la kiangazi lilivyo, ndivyo mwanadamu alivyo. Kama ua la kondeni lilivyo, ndivyo mwanadamu alivyo. Kama udongo wa mfinyanzi ulivyo, unapofinyangwa ukawekwa pale, ukanyeshewa mvua ukapukutika, ndivyo mwanadamu alivyo. Kuna watu leo tulitamani tuzidi kuwaona kwenye maisha yetu, lakini sasa hawapo na wameshaondoka, njia inayopita watu wengi. Kwa hiyo basi tafakari, basi jiulize, basi chukua hatua, mrudie Mungu. Toa moyo wako wote kwa Mungu, toa akili yako yote kwa Mungu, toa fikra zako zote zimwelekee Mungu. Kile ulichokuwa unakiwaza cha kidunia ni cha muda. Huenda ni zinaa ni ya muda, huenda ni chuki ni ya muda, huenda ni hasira ni ya muda, kutosamehe ni kwa muda. Ukishaondoka utahesabiwa gharama ya kile ulichokifanya. Kila neno na kila tendo na kila hisia ya mwanadamu atailipia gharama. Gharama inaweza kupelekwa jehanamu ya moto au uzima wa milele. Usipochagua vizuri hapa duniani, utakuta unaongozwa na hisia zako, akili zako, fahamu zako, mawazo yako, njia zako ambazo hazimpendezi Mungu. Je, nataka nikuulize, unapotaka kuchukua hatua yoyote kwenye maisha, huwa unamuuliza Mungu? Unataka ndoa, umemuuliza Mungu? Umetaka biashara, umemuuliza Mungu? Umetaka urafiki na mtu, umemuuliza Mungu? Unataka partnership ya kwenye biashara na mtu, umemuuliza Mungu? Unataka kuanzisha kampuni, umemuuliza Mungu? Unataka kuanzisha huduma, umemuuliza Mungu? Unataka uongozi fulani, umemuuliza Mungu? Umetaka cheo fulani, umemuuliza Mungu? Unaongozwa na Mungu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Wengi, 90% ya watu duniani wanaenda kwa hisia zao. Ndio maana leo walionayo walihisi atawapa furaha, lakini leo ni kilio na kusaga meno. Wapo wengi duniani wanajuta, si kwa sababu Mungu amewakataa au Mungu amewaumbia majuto, ni kwa sababu walikataa kusikiliza sauti ya Mungu na yeye Mungu amewakataa. Ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasemaje? Umenikataa, umekataa maarifa yangu, umekataa neno langu, na mimi nitakukataa wewe na nitakataa watoto wako. Kuna vitu leo unaweza ushangae Mungu amekukataa. Shetani anakuumiza kirahisi, amevunja kila kitu chako kirahisi, ameharibu uchumi wako, ameharibu kazi yako, ameharibu biashara yako, ameharibu mahusiano yako, ameharibu watoto wako, ameharibu afya yako. Ni kwa sababu umemkataa Mungu na umekataa neno lake. Chunguza, jiulize, tafakari kabla ya kuchukua hatua yoyote. Wewe una uhusiano gani na Mungu? Wengi wanahisi uhusiano na Mungu ni kasi yao ya kwenda makanisani, kuomba, kufunga, mikutano ya Injili. Hapana. Uhusiano mkubwa wako na Mungu ni pale unapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani unaongozwa na neno la Mungu kwa kulitimiza na kulifata, lakini pia unafata Roho Mtakatifu anakufunulia nini kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti ya ndani, lakini pia kukuonya usikilize. Anapokuelekeza msikilize, anapokukataza kitu msikilize, anapokuongoza kwenye kitu msikilize. Unapofanya hivyo unakuwa kipenzi cha Mungu, na hapo ndipo utakuwa na uhakika wa maisha yako. Lakini pia katika kumsikiliza Mungu na kutembea na Mungu, rafiki yangu, kubali Usiruhusu hisia zako, maombi yako yawe ni kujikita mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Maombi yako iwe ni kujikita kumwambia Mungu, niondolee kila kitu kisicho sahihi, nitenge na kila kitu, hata kama ni cha thamani vipi, kama jiwe la yasipi na akiki, kama hakitokani na wewe niondolee, maana hicho kitu hata ubembeleze vipi, mwisho wa mwisho kitakuletea matatizo na maumivu na mateso. Vitu vingi leo baadaye vimewaletea matatizo kwa sababu Mungu aliwaonya mwanzo, lakini wakatumia mamlaka yao na hisia zao na nafsi zao na wakamwasi Mungu. Yona alipoambiwa nenda sehemu fulani ukafanye kazi yangu, alipokataa akaenda akapanda gari, hata wale aliokutana nao wote waliumizwa kwa sababu ya Yona, mpaka walipomtupa baharini wakamtoa, mpaka alipokubali kusudi la Mungu ndipo alipata amani. Kuna amani hautopata usipokubali kufata kanuni ya Mungu. Leo wengi wanafilisika, leo wengi hawana kazi, leo wengi ni wagonjwa, leo wengi wana mateso, leo wengi wanaumia, leo wengi wanajuta kwenye maisha kwa sababu wameikataa sauti ya Mungu, na Mungu anakukataa usiwe mtumishi wake, anakukataa, anakataa kila kitu chako na atakataa watoto wako. Soma Hosea 4:6 utagundua. Na kuombea kwa Mungu, ujifunze kusikiliza sauti ya Mungu, na Mungu atakupa neema ya kumsikiliza ili uweze kumfata, na ndipo utapata amani. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani kazi yake ni kushawishi, kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu anapokupa maelekezo anakupa uzima, kisha uwe nao tele. Kumbuka Yeremia 29:11 inasemaje? Anajua, anakwambia, najua mawazo ninayowawazia ninyi si mawazo ya mabaya, bali ni ya mema, kuwapa ninyi tumaini la mwisho. Lakini Yeremia inasemaje? 23:23 anamwambia Mungu wako ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Lakini pia maandiko yanasemaje? Amekuandika kwenye vitanga vya mikono yako na anataka akufanikishe. Lakini unapokuwa nje ya kusudi lake, usitegemee baraka za Mungu alizokuandalia. Leo kuna watu Mungu anaweza kuwabariki, na kila mmoja mwanadamu Mungu alishambariki tangu akiwa tumboni mwa mama. Lakini wengi hawatembei kwenye baraka za Mungu kwa sababu wanatembea nje ya kusudi la Mungu. Hakuna baraka nje ya kusudi la Mungu. Unaweza kuwa na vitu vinavutia, unaweza kuwa na utajiri mkubwa, lakini kama hautokani na Mungu hautopata amani. Unaweza kuwa na vitu vingi kwenye maisha yako, lakini kama havitokani na Mungu au unaishi maisha nje ya mapenzi ya Mungu, kuna kipindi vitageuka vikuangamize. Kuna watu leo wametoa kafara, watu wakapata utajiri, lakini leo ule utajiri umegeuka mwiba kwenye maisha yao. Kuna watu walifanya uchawi ili wapate ndoa fulani, lakini leo wanajuta kwa sababu ile amani na nguvu ya uchawi imeisha. Leo wanajuta. Kuna watu walishawishi watu fulani wawe nao kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, labda kwenye mahusiano, lakini sasa kama si mapenzi ya Mungu, majira hayo yataisha. Shetani ataanza kuleta mapigo kwa wale watu, na mwisho wa mwisho ni majanga. Kubali kubadilika leo ili Mungu aweze kukusaidia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.